Jumuiya ya Kuimarisha Taaluma na Maadili ya Kiislamu Zanzibar, JUKTAMKIZ, kwa mafunzo ya dini na sunna kwa Uislamu. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoweka video mpya.
Sawa eh? Imani ni mwongozo katika maisha yetu yote. Kwa hiyo na mimi ninapofundisha ujasiriamali, maana yake ujasiriamali wetu ufocus kwenye misingi ya kiimani. Sijui tumeelewana eh? Kama tumekatazwa kusema uongo, maana yake usiseme uongo pia katika biashara ambayo utaenda kufanya. So biashara yenye maadili hujenga wateja wa kudumu, soko lenye heshima na kipato chenye baraka. Tupo nyani? Sorry hapa kidogo ime oh. Maana ya ujasiriamali nafikiri haipo, nitazirekebisha hapa, kuna makosa kidogo ambao hii inazungumzia uadilifu, lakini hapa nilitaka kuweka ujasiriamali. Hivi tumeanza kuzungumza ujasiriamali. Nani anaweza kuniambia maana ya ujasiriamali? Au ukisikia ujasiriamali wewe nini kinakuja into your mind? Ukhti hapo. Simama ujitambulishe alafu.
Kwa majina naitwa Sham kutoka Zanzibar School of Health. Ujasiriamali ni kile kitendo cha mtu kujiajiri au kujitafutia chanzo mwenyewe kwa ajili ya kupata kipato chake cha kila siku.
Asante. Anasema ni kitendo cha mtu kujiajiri na kuanza kufikiria kujipatia nini? Kipato chake. Mwingine? Sheikh Omar.
Hey, mashallah.
Assalamu alaikum. Naitwa Omar Said Omar. Ujasiriamali ni ile effort ya binadamu kuweza kutumia jasho lake kwa ajili ya kupata kipato chochote ambacho kitamkidhi maisha yake.
Kwa anasema ni effort, maana kati ya nguvu au jitihada, si ndio hivyo za mtu kujitafutia kipato chake. Nyote mko sahihi, lakini ndio tunaenda kwingine. Shehe gani hapa tumpe? Yule alokuwa hanitizami ndio nakuwa nampa.
Nini ujasiriamali? Ujasiriamali ni biashara ndogo ndogo.
Biashara?
Ndogo ndogo.
Anasema ujasiriamali ni biashara ndogo. Mwingine? Maukhti hapa. Nimtafute leo ambaye ana yaani wewe ukitaka usichaguliwe unitizame,
Nashukuru. Mjasiriamali ni mchakato au fursa ya mtu binafsi kuanzisha biashara yake.
Ni mchakato wa kwa mtu kuanzisha biashara yake. Sasa hapa meza hii sijawasikia hapa. Mna mawazo yote mengine? Kuna mtu anataka kuongezea kitu? Nyote mnakubaliana na walosema? Kwa hiyo wanasema ujasiriamali nyote mmeifocus sawa, ni kuanzisha biashara, lakini dhana ya ujasiriamali ni pana, ni zaidi ya kuanzisha biashara. Kwa hiyo kwenye dhana ya ujasiriamali ni kuangazia changamoto ambazo tunazo katika jamii na kuzigeuza kuwa ni nini? Fursa kwa ajili ya kujipatia kipato, na huenda pia ukaajiri na wengine. Kwa hiyo dhana kubwa ni kwamba, lakini pia kwa kutumia ubunifu. Yaani hilo neno msilisahau. Kuwa mbunifu katika kuweza kuona changamoto za jamii, kuzigeuza kuwa fursa, lakini pia kuweza kujipatia nini? Kipato. Kwa hiyo maana yake sio kila mfanyabiashara ni mjasiriamali. Labda niseme hivyo. Na hili neno jasiri, ujasiri ya mali. Jasiri, neno jasiri maana yake mtu mwenye uthubutu, yani mtu ambaye jasiri kama neno linavyo. Sijui tumeelewana? Kwa hiyo kuna misingi ya ujasiriamali ambayo nafikiri tutaidiscuss pamoja ili tuweze kuona sasa, muanze kujipima kama mimi nataka kuwa mjasiriamali niwe mtu wa aina gani. Na concept ya ujasiriamali actually unaweza ukawa una mindset ya kijasiriamali hata kama hufanyi biashara.
Tutaangalia misingi alafu nitawaelekeza vipi. Maana naweza mimi nikawa niko kazini uko na wenzako, lakini wewe uko unajitofautisha, ikawa watu wanakuja asubuhi, anaandika, ana sign, anafanya kazi zake, anaondoka. Lakini wewe ukafanya kitu tofauti au cha kibunifu kuliko wale wengine. Tunasema kwamba wewe una entrepreneurship mindset. Sijui tumeelewana hapo? Na ndio maana ni muhimu kuielewa hii concept ili tuweze kuitumia katika maisha yetu ya kila siku, whether we are going to ujasiriamali au tumeajiriwa au tumejiajiri, whatever we do. Sijui tumeelewana eh? Kwa kuanzia leo tuanze kujua kwamba kumbe nahitaji kuwa na mindset ya kijasiriamali. Sawa? Na kuna misingi ambayo tutakwenda kuidiscuss. Kwanza kabla hatujaendelea, tunaelewana sijui? Tuko vizuri eh? Haya. Maadili muhimu kwa mjasiriamali. Kwanza, uadilifu na ukweli. Hii ni msingi wa watu wetu katika maisha eh? Tunaamini watu wengi wanaona kwamba mimi nikifanya biashara kwa ukweli naweza nisifanikiwe. Kwa hiyo naweza nikasema uongo. Lakini hii ili ufanikiwe tunasema uwe mkweli, lakini kitu kingine ni subra na uvumilivu. Lazima uwe na nini? Wa vijana wengi sasa hivi mnataka muanze pap leo, kesho una gari sita. Shortcut wanasema. Mara nyingi mafanikio yale hata kama utafanikiwa kuyapata hayatofanya nini? Hayato sustain, hayadumu. Sijui tumeelewana eh? Kwa sababu kama unataka mafanikio ya haraka maanake utapitia njia ambazo sio sahihi. Au sio? Kwa hiyo kama utapitia njia sio halali maanake hata ile kudumu kwako inakuwa, sijui tumeelewana eh? Na unaweza ukajiona umekuwa successful lakini ukaishia katika mwisho ambao ni mbaya. Allah tuepushie. Sawa jamani. Lakini kitu kingine jamani, tumeambiwa nini? Kuna mtu pale kasema, nafikiri alisema, yeye alisema kwa Kizungu lakini alizungumzia something to do with kutumia effort. Kwa hiyo utie juhudi. Hakuna kitu chochote ambacho utapata kama hujaingiza juhudi. Kwa hiyo kuwa mbunifu lakini pia na kufanya nini? Kuingiza juhudi. Sawa eh? Kwa fikiria kitu kwamba vipi na solve hili tatizo. Lakini pia kuwajibika kwa jamii. Masulia. Si ndio hivyo? Chochote unachokwenda kufanya. Katika msingi mmoja ni kwamba uangalie chochote ambacho unakifanya. Hata kama mimi nataka kufanya chochote, nisiangalie faida yangu tu. Na hii ni kwa sote. Maanake jiangalie hili jambo ninalolifanya, mimi litanipa faida gani? Lakini je, si wakwazi watu wengine? Kuna mambo ni mazuri tunataka kufanya, si ndio hivyo? Lakini yanakwaza. Mambo mengine mazuri lakini yanakwaza mazingira. Na hilo hatunali overlook, lakini mazingira ni jambo very important. Kwa sababu mazingira tukiyaharibu manake nini? Hata sisi tutakuwa hatuna, yani inatu affect sisi moja kwa moja. Sisi tumeelewana eh? Kwa hiyo hichi ni muhimu kuzingatia. Kwa katika hili ukiwa na maadili utajenga uaminifu, baraka, lakini pia biashara yako itakuwa na kudumu. Hii sorry. Sasa hapa ni core of our presentation. The core of our presentation ilisema kwamba kuna misingi ambayo mjasiriamali anahitajika kuwa nayo. Mengine tuliyagusia kule kwenye maadili, lakini hii ni general kwamba haya kama utayafanyia kazi maanake utaondoka ni mtu mwingine. Na it's not kwenye biashara tu. Nyinyi mnaenda vyuoni, si ndio hivyo? Maanake hata huko vyuoni sasa muanze kufikiria jinsi gani mnaifanyia kazi misingi hii. La kwanza ni ubunifu na uvumbuzi, tunasema creativity and innovation. Tunaisikia mara kwa mara eh? Creativity and innovation, lakini what about it? Kwa kumbe ili uweze kuwa mjasiriamali, maanake lazima uwe nini? Creative and innovative. Sawa? Uje na mawazo mapya na suluhisho la changamoto. Nitashare hizi presentation eh? Kama kwa hiyo kama unahitaji kuanza kitu chochote, manake mwisho wa siku tulisema mjasiriamali anaangalia changamoto, lakini yeye anataka nini? Faida eh? Lakini ili Uweze kuendelea ile initiative yako iwe sustainable, angalia kwanza kuna changamoto gani. Sawa eh? Nitawapatia kazi baadaye hapa mtafanya ndogo tu, ambayo sasa tuna changamoto gani, uanze kufikiria mawazo, mie nitakuja na suluhisho. Sijui tumeelewana? Ndio hilo nilosema kwamba inawezekana changamoto sote tunafanya nini? Hello, tunazijua au sio? Lakini mjasiriamali haraka haraka ataigeuza kuwa fursa, aifanyie kazi. Sio wengine tumekaa tu tunasikitika, tunalalamika na changamoto. Sawa eh? Nyingine ni kwamba calculated risk taking, uchukuaji wa hatari kwa hesabu. Kwa hiyo kuwa tayari kujaribu na kuchukua hatua, lakini kwa mipango sahihi. Kwa hiyo ina maana kama nimepata wazo, mjasiriamali haraka haraka atafanya nini? Anaanza kufikiria, nikifanya hivi naweza nikapenya, naweza nikala hasara, au naweza nisifanikiwe. Kwa hiyo kama nisifanikiwe, naweza nisifanikiwe, maana yake nini? Kama nina milioni 2 yangu ambayo ndio savings, siwezi nikaichukua yote nikaingiza nikaanzisha kitu. Kwa sababu gani? Ikifail maana yake nimeshamaliza kila kitu, si ndio hivyo? Kwa naweza nikaona kwamba okay, naanza na 500,000 alafu naangalia ikiwa successful alhamdulillah, ikiwa imefail manake nitaondoka, lakini nimefanya nini? Jamani, ukifail, there is one thing, ni kwamba unapofeli, unapoinuka baada ya kufeli, unakuwa ni mtu mwingine, umeshajifunza kutokana na kile. Sijui tumeelewana hapo? Kwa that is the thing. Na kitu kingine ni uthubutu na kujiamini. Kwa hiyo kuona fursa na kuzifanyia kazi kabla hazijapita. Sawa eh? Kwa ina maana uwe proactive. Ukisema hii hapa ni fursa vo, mimi nataka nafikiria kuifanyia kazi. Kila siku unasema hivyo. Kumbe huku kuna mtu mwingine tayari kashaifanyia nini? Mahesabu. Unakuja wewe unawaza kuanzisha biashara, unakwenda tayari mtu anaendelea. Kwa ina maana uwe na uthubutu, lakini pia uwe sharp. Sawa eh? Msiregeregee. Maana ukasema kwamba nasubiri manake mpaka nifanye hivi, nasubiri mama kasafiri arudi, akirudi na baba akisafiri arudi. Sijui tumeelewana eh? Kwa mara nyingi uwe na uthubutu na uweze kufanya kwa haraka. Lakini pia kitu kingine ni uelewa wa soko. Sasa hapa nikisema soko sio ile soko la Koriakor eh? Ni kwamba unapoanzisha, mjasiriamali anakuwa ana vitu viwili anaweza kafanya, na hichi ni kitu muhimu muzingatie. Ukiwa mjasiriamali, unawezekana ukaona bidhaa unaizalisha. Kwa mfano, umejifunza labda kutengeneza sabuni au peremende au biskuti, vileja, maanake unaona bidhaa eh? Au una huduma ambayo unafanya nini? Unaitoa. Kuna watu ambao wanatoa ushauri wa kitaalamu kama ni consultant. Pia hizo ni nini? Unaweza kuwa mjasiriamali lakini badala ya kutoa, unaulizwa una product, sina product, lakini natoa nini? Huduma. Natoa ushauri elekezi, naelekeza watu jinsi ya kuandika business plan kwa mfano eh? Lakini wanalipa. Sasa lazima nijue kwamba hizi huduma zangu, hizi product zangu, nani naenda kumuuzia? Sisi tumeelewana hapo? Hii chupa ya maji madukani inauzwa kiasi gani? 500 eh? Mkienda hoteli haya maji yanauzwa kiasi gani? Sawa. Sasa wewe ukifungua duka lako ukasema hii chupa ya maji utauza 2000, utaiuza? Sijui tumeiona eh? Kwa sababu wateja ambao wapo huku mtaani ni tofauti. Na hata kuna bidhaa mtaa mmoja una bei yake na mtaa mwingine. Jaribuni kwenda maduka, labda kuna vitu nendeni darajani, alafu vitu vile vile mnaweza mkaenda maduka haya Mombasa, wapi, mtaona kuna nini. Lakini ingieni supermarket, si ndio? Bei ya kitu Nje na supermarket sawa sawa. Tuende mtaa mfano wa Chukwani, bei zao na maduka mengine vitu, baadhi ya vitu sawa. Sijui tumeiona eh? Unafikiria muuza duka wa Chukwani akachukua duka lake na bei zake vile vile, aende mtaa kwa mfano nitolene nyie Bububu, atauza? Sijui mmenielewa, lakini hapo mmetoa huo mfano. Sasa hapo lazima uweze kujua kwamba hawa soko langu wana mahitaji gani, kwa sababu mara nyingine unawezekana ukaona bidhaa nzuri eh? Lakini ukaitengeneza bidhaa ukaipamba ukainini, ikaja bei ambayo unaenda mfano kuuza kijijini au yani maeneo ya shamba, maanake unaenda unanuzia labda shampoo. Kwanza ni shampoo kumbuka, alafu unakuja kuniuzia labda 25,000. Do you think watanunua? Sasa kwa sababu lile soko kwao kile kitu kwanza sio, sidhani kama kina mata sana. Sijui tumeelewana eh? Kwa ina maana lazima uelewe hii product hii ni ya watu gani. Sawa eh? Kwa hiyo hichi kitu ni muhimu. Usije ukaja na kitu ambacho hakiwezi kuuzika. Na mara nyingine tunafanya hivyo. Nyie ni innovators, mnaenda mnakuwa mna mawazo makubwa, lakini mnakuja na vitu ambavyo ukiangalia soko hafanyi nini? Hakuna.
Jumuiya ya Kuimarisha Taaluma na Maadili ya Kiislamu Zanzibar, JUKTAMKIZ, kwa mafunzo ya dini na sunna kwa Uislamu. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoweka video mpya.